Bado.
Garabi, Garabi, subiri, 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 subiri.
Oho.
Nimetamani kumwona mwanamke anayesema usisubutu kumpa hela mwanamke. Anaonekanaje? Hebu njoo. Njoo hapa. Unaona? Unaona? Definitely.
Kwanza umetokea wapi ndugu yangu?
Haijalishi unapozungumza hoja ambayo inanigusa moja kwa moja. Mimi ni miongoni mwa wanaume ambao nalelewa na mke wangu. Umeona? Mwanamke wangu amenizidi kipato.
Okay.
Ananizidi kipato, ana CPA.
Aha.
Kwa hiyo nilivyosikia huyu binti anasema nasimama naongea, tena akalegeza naongea kwa sababu ya wanawake zangu. Nikataka kumwangalia the way she is.
Aha.
Kwa namna alivyo ana haki, kwa sababu hela atoe wapi?
Yeye laana.
Kwa namna alivyo ana haki aseme hivyo, kwa sababu hana muonekano wa pesa. Relax. Simama wewe, njoo, njoo binti, njoo.
Ehe.
Njoo binti.
Hapana, hapana, hapana.
Ngoja. Njoo binti.
Unamuonea, unamuonea.
Tumevamiwa.
Look at her, look at her.
Tumevamiwa.
Tazama mtoto huyu. She's very beautiful. Imagine. Imagine mtoto kama huyo ananitunza mtu kama mimi. Look at her. Kakae mtoto mzuri, kakae. Unajua Garabi, kitu kimoja, pesa haiendi kwa kila mtu.
Eh. Eh. Eh.
Hilo unatakiwa ujue, pesa haiendi kwa kila mtu. Na ukiona binti ana kisirani na watu wanaolewa, ujue pesa imempisha.
Eh.
Kwa sababu rudi pale, rudi pale, rudi pale. Kwa sababu ngoja, the way nikimwangalia, the way ngoja Bagarabi, the way nikimwangalia huyu binti, kwanza by the way nakufahamu.
Washa mic. Eh. Eh. Unamjua?
Nakufahamu wewe.
Umeona wapi?
Je, kunifahamu?
Huyu si alitelekezwa na nani, Meja Kunta? Nani? Sasa imagine ubakhili wake akaja mtoto tunda akamhudumia yule bwana.
Eh.
Na akiendelea na msimamo huo utakuwa unatumiwa unaachwa, unatumiwa unaachwa. My lovely sister, hapa wote mliokuwepo hapa, once you have a chance, wote naambieni, once you have a chance, umepata pesa, mhudumie mume wako.
Eh. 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 Jamani.
Tukija kwenye imani yangu, mimi ni mtoto wa Kiislamu.
Eh. Eh.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anapambana kuunadi Uislamu, financially alikuwa sio vizuri.
Eh. Eh.
Akatokea binti mama mtu mzima mkubwa anaitwa Bi Khadija, kamzidi umri, kamzidi pesa.
Eh. Eh.
Na hadithi ya Mtume inakwambia unamuoa mwanamke kwa vitu hivi: oa kwa ajili ya dini yake, oa kwa ajili ya pesa zake, utajiri wake.
Vitatu. Ya kwanza.
Uongo kweli?
Oya.
Msije mkadanganyika.
Simameni wote, simameni. Simameni wote, simameni.
Jamani.
Mwijaku amepoa. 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 Amepoa tena. Piga makofi mengi kwa Mwijaku.
Naomba nimalizie, Garabi, naomba nimalizie. Naomba nimalizie.
Malizia kwa kae.
Naomba nimalizie. Mimi nyumbani kwangu nanunua mchele na maharage tu.
Basi.
Vitu vingine vyote ananunulia mke wangu, na ameniambia mwisho wa mwaka huu atani surprise tena.
Mwijaku, hata magari unaotembelea, gari unaotembelea umenunuliwa na
Sio gari, magari Crown, Alphard, Lexus. Yeye mke wangu anatembea V8 Prado. Ananunulia yeye, sio dhambi, ni mke wangu tu, mwili huu.
Garabi.
mtazamaji ambao tuangalia kupitia ST Bongo, Mwijaku amevamia stage.
Garabi. Subiri kwanza.
Amevamia hasa kuna anawaonea kwanza.
Minari.
Mbona kamuonea yule sana?
Garabi.
Mwijaku, mbona umechagua kuonea?
Hapana. Mimi naomba nimtetee Mwijaku.
Sijamuonea, namuuliza umeachika
Mina.
Naomba nibishane na Mwijaku.
hujaachika? Swali. Anasema nimemuonea, naomba nimhoji. Mwanaume amekukimbia hajakimbia?
Tutamhoji baadaye. Utamhoji baadaye. Utamhoji kwanza baadaye.
Mina unasemaje?
Naomba msikilize upande wa pili.
Mina unasemaje?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyo huyo aliyetolewa mfano hapo, baada ya Bi Khadija alikuwa akioa wanawake kutokana na kwamba wana shida, kwamba
Aha.
Baada
wasaidie. Subiri, subiri.
siku zote
Oya, Mwijaku amepoa hajapoa?
Mwijaku amepoa hajapoa? Haya, umepoa, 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 umepoa tena. Piga makofi na kakae pale.
Garabi umepoa.
Hatujapenda. Hatujapenda, mmependelea upande mmoja, mnasikiliza wa
Ah ah.
Pendelea upande mmoja.
pili, hatujamaliza.
Kilichotokea ni kwa sababu
Mimi
Sikiza Mwijaku.
no, kilichotokea hapa ni kwa sababu wanaume wana sauti kubwa, mibesi, ndio
Operation.
no.
mnajifanya mmezidi.
Mimi mnanionea.
Mpeni Bestina nafasi ya kujitetea.
Eh?
Mpeni Bestina nafasi ya kujitetea, hawezi akawa amesemwa amenangwa vile.
Na akifanya mchezo ataendelea kusa wanaume yule.
Eh?
Mtume, sikiliza, Mtume kawahi kuoa mwanamke kwa sababu alikuwa ni mjane, hana kipato, ili aweze kumsaidia kipato.
Ah.
Huyu hajawahi kumuonga mwanaume hata shilingi 100. Aje hapa ngongo ngongo ngenge ngenge, huyo asituchoshe. Suti ya mkewe. So ushawahi lini? Wewe umesema unahonga.
Sijawahi kuonga, mimi napewa. Ni sunna kupewa. By the way, hata nilivyovaa
Eh. Hata ulipopoa.
Umepewa.
nilimwambia I have na kipindi cha Mr. Right.
Yeah.
Akaniulizia, kwanza saa hizi message hii hapa, uliiona kofia nyeusi? Ngoja nikuonyeshe. Unaweza kujua labda ni uongo. Ngoja nikuonyeshe. Soma hii message. Ngoja
Umepata hey. Eh.
nataka nikuonyeshe message, ananiambia umeiona kofia nyeusi?
Mm.
Subiri, subiri, subiri.
Mpaka uipate lini basi tushaelewa unaongwa.
Yuko wapi? Umeipata, umeona?
Eh.
Umeipata kofia.
My love.
Natunzwa mwanaume utampata wapi handsome kama mimi usipotunza?
Sasa Mwijaku.
You guys, you guys.
Mwijaku. Mwijaku. Sikia. Mimi nakubaliana na wewe. Unajua umependeza sana.
Asante.
Hata mwenyewe
Much respect kwa Alice the cute, my lovely one.
yes. Mimi mwenyewe unavyoona nimetokelezea hapa. Hichi kitambaa mkiona hii scarf nimeitafuta sana.
Ndio?
Lakini yule mwanamke akaniambia, "Wait baby, subiri."
Unaona? Unaona?
Nimeletea. Kwa hiyo nimepoa sijapoa?
Garabi, umepoa!
Eh.
Umepoa! Umepoa! Ah, umepoa.
Makofi, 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 makofi.